Katika hali isiyokuwa ya kawaida, mwanaume mmoja mkazi wa nchini Uganda huko amezua bonge moja la taharuki baada ya kutangazwa kuwa amefariki na mwili wake ukapatikana akazikwa, na baada ya mazishi, siku moja tu baada ya mazishi, akarejea nyumbani akiwa mzima wa afya bila shida yoyote. Sasa mambo yalikuwa hivi, mwanaume huyu anafahamika kwa jina la Godwin Baguma ambaye ni mkazi wa eneo linalofahamika kwa jina la Kijana wa Kijura katika kitengo cha kati nchini Uganda. Yeye bwana aliripotiwa kutoweka wiki kadhaa na kusababisha wasiwasi katika familia yake. Yaani ile watu hawajui ameenda wapi, kwa sababu wakati anaondoka hakutoa taarifa za wapi anaelekea, atakuwa huko kwa muda gani. Ghafla tu ndugu akawa hawamuoni, na hivyo kuanza harakati za kumtafuta ili wajue ni wapi alipo na yuko salama ama la. Sasa kulingana na taarifa za familia zinasema kwamba Baguma yeye alikuwa ana kama tatizo la afya ya akili hivi, yani kuna muda yuko sawa na kuna muda hayuko sawa. Alitoweka bila kumjulisha mtu yoyote, hivyo wakawa wanaendelea na msako wa kuhakikisha wanampata. Sasa hali ilibadilika baada ya familia hiyo kupokea taarifa kutoka kwa polisi kwamba polisi wameupata mwili wa mwanaume ambao tayari ulikuwa umeanza kuharibika, na mwili huo umeokotwa katika shamba la miwa huko katika eneo la Kisanja. Kwa hiyo kama watu ambao mlipotelewa na ndugu, mnaposikia kwamba kuna mwili umeokotwa sehemu fulani, inakuwa ni jambo la lazima kidogo kufika na kuutazama mwili huo ili muweze kujua, maybe unaweza kuwa wa ndugu yenu huyo ambaye mnamtafuta. Na mwili huo inaelezwa kwamba ulipelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya Masindi, ambapo matangazo yalitolewa kwa watu wote ambao walipotelewa na ndugu ili waweze kufika na kusaidia utambuzi kwamba huenda wakaufahamu mwili huo ni wa mtu gani haswa. Sasa baba wa huyu mwanaume Godwin Baguma, baada ya kupokea taarifa hizo, akaamua kuwatuma watoto wake wawili kwamba nendeni mkahakikishe, je, huo mwili sio wa ndugu yenu Godwin Baguma. Ndugu wawili walifika mpaka hospitalini hapo, wakaenda mpaka mochwari na kukagua mwili na wakathibitisha kwamba hakika ni wa ndugu yao. Ndugu yao huyu anafahamika kwa jina la Godwin Baguma. Kwa hiyo wakarudisha taarifa nyumbani kwamba mwili tumeuona na ni kweli ni wa ndugu yetu Godwin Baguma ambaye tulikuwa tunamtafuta baada ya kuwa amepotea. Kwa hiyo taarifa zikaenea, msiba ukaanza rasmi, maandalizi ya msiba yakafanyika, na kwa kuwa mwili tayari ulikuwa umeanza kuharibika, hivyo harakati za mazishi ilibidi zipangwe haraka haraka ili waweze kuupumzisha mwili ule, kwa sababu tayari ulikuwa umeanza kuharibika, usingeweza kuendelea kusubiri muda mrefu zaidi. Basi mazishi yalifanyika siku ya Jumapili iliyopita na wakawa wamepanga kufanya ibada ya kumaliza msiba siku ya Jumatatu. Sasa baada ya mazishi kukamilika na siku ya Jumatatu ikiwa imefika, wakawa wanafanya maandalizi ya ibada hiyo ya mwisho. Ndipo waliposikia taarifa mpya kwamba bwana yule Godwin Baguma ambaye nyinyi ndio mmemzika hapa ameonekana huko akiwa hai katika kijiji cha Kihanguzi katika kaunti ndogo ya Labongo, wilaya ya Masindi. Na hapo ndipo maombolezo yalipogeuka kuwa maajabu na taharuki kubwa. Watu wengi walichanganyikiwa na kujiuliza, hii imekuwaje? Tumemzika, anawezaje kuonekana akiwa hai tena huko? Basi ilibidi watume watu tena kwenda kumwangalia huyo anayesemekana kwamba ameonekana huko, je, ni yeye Godwin Baguma? Na katika hali isiyokuwa ya kawaida, walipofika walimkuta ni yeye, kwamba ni yeye na alikuwa nyumbani kwa rafiki yake, yuko mzima wa afya, hajaumia popote wala hana shida yoyote. Basi ilibidi wamchukue na kumrudisha nyumbani kule ambapo msiba ulikuwa unafanyika, na msiba ukawa umeishia hapo. Na kitu kilichofuata ilikuwa ni kufanya zoezi la kufukua ule mwili ambao tayari ulikuwa umezikwa na ufikishwe katika vyombo husika ili uchunguzi uendelee kufanyika na kufahamu haswa mwili ule uliokuwa umezikwa kimakosa ni wa nani, kwa sababu katika hali ya kawaida hauwezi ukazika mwili wa mtu ambaye haumfahamu, kwa sababu wakati wao unamzika kuna wengine wanaweza wakawa bado wanaendelea kumtafuta ndugu zake, mwili huo unaweza ukawa ni wa ndugu yao. Hata hivyo, polisi waliwahimiza umma kuwa waangalifu wanapotambua miili, haswa ile ambayo tayari imeanza kuharibika. Hapa umakini unahitajika zaidi, kwa sababu kosa dogo linaweza likasababisha taharuki na hali ya sintofahamu kama ambavyo ilitokea kwa huyu bwana Godwin Baguma ambaye kwa sasa bado yuko hai na maisha yake yanaendelea kama kawaida licha ya jambo hilo zito kutokea. Mtu tayari amezikwa, watu wanajua kabisa tayari bwana ameondoka, amezikwa, na mwisho wa siku unakuta kumbe walizika mwili wa mtu ambaye sio wake, au ni kitu gani hasa ambacho kimetokea, inaacha taharuki kubwa zaidi. Mimi naitwa Nezia Morris na hii ni Wasafi Media.